Tunarudia tu ni ile ya huyu.
Almayo.
Tunarudia tu, alitoa mwenyewe.
Almayo. Almayo.
Inasema
Wallahi Almayo ni kama daktari, ni kama mgonjwa. Ajipeleke kwa hospitali, aingie ndani ya room ya daktari. Daktari, hii iko na malaria. Daktari anambia, hebu kaa vizuri nikudunge sindano. Anambia hapana. Sasa umechukua sindano mwenyewe, umejidunga. Umeenda. Siku ya pili umekuja umechukua sindano. Sasa hapa muhadhara, hata usubiri tukupe andiko, wewe unajitolea andiko mwenyewe. Yaani unakuja hapa unajitibu mwenyewe. Ndio hiyo umetoa.
Anazungumzia roho. Naomba tusome hapa Obadia 1:7.
Ehe.
Inasema hivi, tazama, tazama, roho hiyo nimeifanya kuwa mdogo katika mataifa,
Naam. Roho hiyo nimeifanya kuwa ndogo katika mataifa.
na hiyo imedharaulika sana mbele ya Mungu.
Na hiyo tena roho usilete, sio mambo kubwa, imedharaulika mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpe Kalonzo maiki. Kabisa, kuna kitu hapo. Patia maiki.
Sasa unanisoma we,
Kuna kitu hapo.
mimi nakuuliza hivi, Yohana 4:25.
Unauliza nini? Mpatie.
Anapewa troopers.
Muhammad 4:22, soma hiyo, ametoa Yohana.
Nipo baba. 4:25 Yohana.
Hata 22.
Anasema tusome, anasema tuanze ngapi? Coach anasema 25, student anasema 24. Tusome gani?
Ampatie Almayo.
Hebu elewane, tusome gani?
Almayo, apate Almayo. Almayo. Almayo.
24. Coach amesema 24 inatosha.
Alafu mimi nataka mpaka wewe kocha unapewa mic yako nikutafune wewe. Wewe. Pole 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 pole. Niulize sasa Muhammad, Muhammad. Mambo ya Kalonzo, funga hiyo roho imedharaulika huko. Obadia 1:8 imeisha huko. Funga Biblia. Nataka nidili na samaki kubwa hii. Hii hapa.
Huyu amevaa suti. Alafu suti iko na button moja.
Anaenda anaambia Wakristo. Huyu anaenda anaambia Wakristo. Mimi ni Msomali. Nilikuwa Muislamu nikaona roho ya Mungu. Wewe Msomali ama Mborana? Warwaha bin Badana. Wewe Mborante. Mimi nilikuwa Msomali nilikuwa nawahubiria. Sasa ulikuwa unahubiria na lugha gani? Hawasikii Kiswahili. Wewe muongo. Wewe muongo, ushuhuda wako. Nilikuwa nahubiri Eastleigh katika kanisa moja. Nilikuwa nahubiri na Kisomali. Pole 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 pole. Mbona mnakuwa na madharau hivyo na mkutano wa Mwenyezi Mungu? Wewe vile umekuja na heshima, unaona watu wazima wanakaa kwa mkutano.
Wewe endelea na mkutano, anakuja sana.
Pole pole, tafsiri bado wewe.
Hatufungui. Hatufungui.
Anafikiri tena.
Sana hiyo ni taabu tu imempelekea mpaka tumbo inafura. Huyo anafaa kumeza madawa hiyo tumbo itulie. Kwa hivyo mtengeneze huyu. Hujafunga na una tumbo kubwa. Asalamu alaykum.
Waislamu takbir. Bwana Almayo, umejiabisha, umesimama hapa ukawa unajikanganya, ukatoa waraka wa kwanza Yohana 1:8 inasema kwamba anayesema hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Wewe ukaja ukawa unajidanganya mwenyewe hapa. Wapi katika maandiko inayosema mkiamini damu ya Yesu mnasamehewa madhambi? Hamna. Kwa hivyo ulichofanya wewe ni kurudia rudia, hakuna, hakuna, hakuna kwenye Biblia, hamna, hakuna na haitakuwepo. Ila akaja akasema, oh, Muhammad ana dhambi, oh, Waislamu wana dhambi, oh, siwezi nikasilimu. Sio hivyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata akafanya makosa aina gani, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake yaliyopita, yaliyomo na yatakayofanyaje, yatakayokuja. 48:1 Qur'an.
Nishafika, inasema barabillahi mina shaitani rajim.
Sikiliza wewe. Ehe.
Hey.
Naam.
Fatahna laka fathan mubina. Inasema nipige ngapi mwalimu?
Ehe. 48:1.
Moja inasema bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri, ili Mwenyezi Mungu
Ehe. Bila shaka. Ehe. Naam. Ili Mwenyezi Mungu ya Muhammad, ehe, makosa yako yaliyopita
akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja
na yanayokuja.
na kukutimizia neema zake.
Ehe. Tulia Waislamu, takbir. Mungu ashasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam makosa yake madhambi yake ashasamehewa. Lakini kuna kidume kimoja katika Biblia kina mzigo wake, kina madhambi yake, ambayo wewe alikufundisha Biblia yako Akakufundisha maneno mpaka ukawa Mkristo, ambaye anaitwa Paulo, anasema madhambi anayo. Nabii Isa Allah alimtakasa, hana madhambi hata moja. Ndio maana nyinyi mnagangana mkawa mnamwamini yule aliyewazaa katika Ukristo. Yesu hajaanzisha Ukristo, aliyewatengenezea Ukristo ni huyu. Wakorintho wa kwanza 4:14. Huyu aliyetengeneza Ukristo ana nini? Tunamwangalia kwenye Biblia, soma.
4:14 wa Korinto wa kwanza inasema.
Hakuna Mkristo anahusiana na Bwana Yesu. Yesu alikuwa ni Muislamu, anafunga na Waislamu wanafunga.
Mwalimu.
Yesu alikuwa Muislamu, soma.
Twende 15 kabisa. Ndio uhondo wake inasema.
14 anzia.
Nianze 14. Siandiki hayo
Paulo anawaambia mimi sijawaandikia nyinyi masala ya Ukristo
ili kuwatayarisha,
ili kuwatayarisha. Endelea.
bali kuwaonya kama watoto
Bali Paulo anasema kuwaonya kama watoto. Paulo anasema Wakristo wote ni watoto wangu. Endelea.
ni wapendao, kwa
Ni wapendao. Kwa kuwa Wakristo wote duniani, kwa kuwa Wakristo wote duniani,
kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Ukristo.
soma vizuri, si katika Ukristo, katika Kristo. Rudia. Ijapokuwa
Inasema ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
naam, ijapokuwa Almayo na waalimu karibu 10,000 katika Kristo, walakini Paulo anaambia nyinyi hamna baba wengi, maana baba yenu, maana mimi Paulo,
walakini hamna baba wengi. Maana mimi niliyewazaa katika Kristo.
Paulo anasema mimi ndo nimewazaa nyinyi. Yesu hajazaa Kristo. Kwa hivyo aliyewazaa nyinyi wa Kristo ni Paulo, na aliwazaa katika nini? Anasema amewazaa katika dhambi 7:14 Warumi. Soma.
7:14 Warumi.
Ndio mnakuja kutusumbua hapa. Hakuna mahali Yesu anatambua Ukristo, hamna. Wala Yesu hajawahi kuwa Mkristo. Hiyo damu mnayosema sijui inawaokoa ni damu ya Paulo. Soma.
Inasema kitabu ni cha Warumi. Inasema hivi mwalimu.
Naam.
Warumi inasema.
7:14 Warumi.
Warumi. Warumi bana.
Warumi 7:14.
Warumi. Kidogo mwalimu maana imeshafika saba ngapi?
Msomaji bala 7:14 inasemaje?
Nishafika 14. Mwalimu inasema kwa maana twajua ya kuwa
Kwa maana Paulo anasema kwa maana tunajua ya kuwa Torati asili yake anasema ni ya rohoni.
Torati asili yake ni ya rohani. Ni ya rohani, rohoni.
Endelea, endelea.
Bali mimi mtu wa mwilini
Bali mimi ni mtu wa mwilini. Endelea.
nimeuzwa chini ya dhambi.
Nimeuzwa chini ya dhambi. Paulo anasema mimi nina madhambi, nimeuzwa chini ya dhambi. Endelea, endelea.
Madhambi fokot. Inasema maana sijui nifanyalo,
Maana mimi sijui nifanyalo, kwa sababu mimi ile napenda ambayo Mungu anapenda hapendi.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
Ile Mungu anapenda ni tauba, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Paulo anasema hiyo sifanyi mimi. Endelea.
bali lile nichukialo
Bali ile nachukia ambayo Mungu pia anachukia ni hiyo ya kusema sijui damu inatoa dhambi. Endelea.
ndilo ninalotenda.
Ndilo. Endelea.
Lakini kama nikitenda lile nisilopenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Lakini naam, naam, endelea.
Basi
Basi
sasa si mimi nafsi yangu
sasa si mimi nafsi yangu nimewapoteza nyinyi watoto.
niyayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
Endelea. Bali ifanyaje nini ndani yangu? Paulo huyo anakwambia ndio hivyo, anasema ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Na imani aliyohubiria ya kwamba sijui damu ya Yesu ndio inaokoa, sio imani ya Mungu, ni imani ya Warumi 1:7 Warumi.
Warumi 1:7 inasema mwalimu.
Namalizia hii imani yako uliyokuja nayo hapa, Yesu hakuwa nayo, na kama Yesu alikuwa nayo, dhambi aliyoyafanya Yesu na Mariamu na wengine iliondolewa na damu ya nani? Soma Warumi 1:7.
Inasema Warumi 1:7 inasema kwa wote walioko Rumi
Angalia, sikiliza, Paulo anasema kwa wote walioko kule Rumi, Vatican, anasema watu wanapendwa na Mungu.
wapendao na Mungu,
Endelea.
walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu
Naam, naam, neema na iwe kwenu na wasifu wa Rumi. Endelea.
na amani itokayo kwa Mungu Baba yenu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Nami, endelea.
Namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo
katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu
kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu nyinyi Warumi wapi?
inahubiriwa katika dunia nzima.
Nzima dunia. Kumbe Wakristo wamechukua imani ya Warumi, wamekuja wanatuambia ati damu ndio inaondoa dhambi. Hiyo ni imani ya Kirumi, sio imani ya Yesu. Imani ya Yesu alifundisha Marko 1:15. Narudi kwa Waislamu.
Marko 1:15.
Angalia tofauti ya imani ya Almanya na imani ya Yesu. Imani ya Yesu alikuwa anaamini toba, wewe unaamini damu. Sasa angalia.